Harmonize amenunua au ameongeza gari lingine tena baada ya kununua gari za kifahari siku za hivi karibuni. Kama unakumbuka alinunua zile Range mbili, moja ikiwa na rangi nyeupe na nyingine ikiwa na rangi nyeusi. Akaziita Kajala 1, Kajala 2, lakini pia alikuwa na nadhani ile ni Toyota Land Cruiser Prado new model kabisa alinunua, lakini pia kuna hii nyingine ambayo naona ameongeza, au ni hii ndo ile Toyota Land Cruiser Prado new model, nadhani sijui itakuwa ni hii ya Renault. Hii amepost akaandika kwamba meet Black Elephant, kwamba hebu kutana na tembo mweusi huyu. Kwa hiyo hii ndo gari yake mpya Harmonize ameonyesha kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Ameongeza gari nyingine tena. Nadhani ni muda sasa wa kujichanga, achane na mambo ya Toyota, ya Matoyota tuachie sisi. Hizi gari za Kijapani atuachie sisi ambao kidogo uchumi wetu hauruhusu. Avute mchuma mwingine kutoka makampuni mengine makubwa duniani yanauza magari ya kifahari. Nadhani atakuwa ametisha sana. Lakini hii ni ishara tosha kwamba right now Harmonize mkwanja uko mwingi kweli kweli, that's why ana uwezo wa kuongeza magari kama hivi. Lakini pia upande wa Next Level Music, rais wa record label hiyo ambaye ni Rayvanny ameposti post akasema kwamba another movie, kuna video nyingine tena ameifanya na hiyo video imegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 100 za Kitanzania, kama ile ambayo yuko na Zuchu, I mean I Miss You, iligharimu milioni 80 na ilikuwa kali kiasi kile. Just assume hii iliyogharimu milioni 100 itakuwaje? Ametumia ukurasa wake wa Instagram kupost post hiyo akasema kwamba another movie more than 100 million, kwamba ametumia zaidi ya milioni 100. Lini tulitoe? Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba.